E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Gigy Money OG. Tuko hapa na Gigy Money OG. Gigy Money bwana ameamua tena kuja upya na sasa hivi bwana amekuja na kitu kipya kabisa ambapo ameweza kuwajibu kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba Gigy Money anakuwa anamzungumzia Diamond Platnumz. Why anakuwa anamzungumzia Diamond kwenye kila bifu ambalo yeye anapitia, kama ambapo imetokea kwenye issue ya Baba Levo. Gigy Money akaanza kumlalamikia Diamond Platnumz kwamba why Diamond asiongee na Baba Levo ili aache kumzungumzia Gigy Money vibaya, kwa sababu Gigy Money ana mchango mkubwa sana kwenye ile Wasafi Media, Wasafi FM. Anasema kwamba Gigy Money amepigania sana, amefanya show sana za bure, alikuwa halipwi na nini, lakini leo hii imekuwa kwenye mainstream, wanaajiliwa watu wanaanza kumsema Gigy Money vibaya. So Gigy Money akawa anamwambia Diamond Platnumz kwamba waambie wafanyakazi wako wawe na heshima, waambie wafanyakazi wako waniheshimu bwana, mimi nina mchango mkubwa sana kwenye hiyo media, sio kunizungumzia vibaya. Sasa watu wakaanza kumvaa Gigy Money na kumwambia kwamba mbona kama unaonesha matamanio kwa Diamond Platnumz, unamtaka nini? Kwa sababu haiwezekani kila kitu unamhusisha tu yule mwamba, why? Au unamtaka nini? Sasa Gigy Money akaja akawajibu wale wote ambao wanamuona kama yeye anamtaka Diamond Platnumz kwa kuambia kwamba kwani ukitembea na Diamond Platnumz unapata nini labda? Unaposema kwamba mimi Diamond Platnumz nina hasira naye kwa sababu hajawahi kunidinya sijui na nini nini, nina hasira na Diamond Platnumz, napenda sana kumzungumzia Diamond kwa sababu hajawahi kutoka na mimi. So Gigy Money anauliza ukitoka naye Diamond Platnumz unapata nini? Unapata tuzo? Akamtolea mfano Zari Boss Lady kwamba kwenye paji lake la uso kuna Platnumz hapo. Au akamtolea Kimnana. Watu wengi walikuwa wafahamu kwamba Kimnana ameshatoka pia na Diamond Platnumz, akasema Kimnana ana nini? Ana yachi? Tanasha Donna Oketch ana nini? Kina Wema Sepetu wana nini labda? Baada ya wao kuwa wametembea na Diamond Platnumz, akasema Tanasha tofauti na kwenda kuongeza makalio, ni kipi ambacho amekipata kutoka kwa Diamond Platnumz? Unaona bwana. Kwa akasema ukitembea na Diamond Platnumz ni nini cha ziada ambacho nakipata ambacho nyinyi mnaniambia mimi namtamani Diamond Platnumz, nataka kutoka naye, ndio maana namzungumzia sana. So tusikilize hapo Gigy Money akizungumza, alafu pia tutaona maoni ya watu wanasema nini.
Unaniambia mimi nimelala na Diamond, ushahidi unao? Ipo unafikiria kila mtu ana akili ni cheap cheap cockroach. Yaani kuna watu kama sisi. Kulala naye tungetaka tungeshalala naye na tungeshasahaulika na hata test angekuwa hana. Na ndo unajua sio rahisi, sijalala naye sasa. Mbona mnalazimisha kama iwe kulala na Diamond kama ni award? Hey, nyinyi walolala nao wanapata nini sasa? Haya tuongelee Kimnana anayachi au? Haya Zari ana nini? Ana nembo hapa imeandikwa Platinum. Tanasha ana nini zaidi ya kwenda kuongeza tako lake?
Kama kutoka kumsikia huyu hapa kaja akacheka kweli kweli. Wanasema kwamba umenikumbusha Kimnana enzi hizo. Wanasema Mondi ni mpuzi sana kwa kweli. Mondi hapana. Alikuwa anashinda kudukani kwa Esma huyu dada, lakini mwisho wa siku alipigwa na kaachwa. Nilikuwa nashangaa kwani Mondi hamjui Kimnana. Wanasema kwamba hadi alitaka kubadilisha dini kabisa mwanamke akihisi anataka kuolewa na Diamond. Yaani Diamond kashatembea na wanawake karibia wote mastaa wa Tanzania. Wasema kwa Mondi ashapita na Kimnana jamani. Da, kweli Diamond nimemnyoshia mikono. Huyu mwamba hapana. Wasema kwamba sasa Tanasha na Zari nani kaenda kuongeza tako? Maana Gigy Money kasema kwamba Tanasha ana faida gani kwamba kutembea na Diamond zaidi ya kuenda kuongeza kalio tu. Ana faida gani ya kutembea na Diamond zaidi ya kwenda kuongeza shape lake? Wasema kwamba du, kweli dunia inazunguka kwenye muhimili wake. Gigy ndo anaongea hayo maneno. Wasema uzuri wa Mondi hato kujibu, maana anajua atakupa kiki uende mjini, lakini siku akiamua kujibu bo moja tu usije kulalamika kuwa Mondi anadhalilisha wanawake. Huenda ushagamlilia hata kuzagamue, lakini Diamond akakataa. Wasema huyu demu anavuka mipaka sasa jamani, anakuelekea anavuka mipaka. Amenikumbusha Kimnana nilishamsahau kwenye listi, ila Mondi anahekaheka sana kwa kweli.
Kumbe Kimnana ashapita na Mondi wa nampenda sana akiamungila Gigi koma kutaja Tanasha Donna wetu. Tanasha yeye ashajitulizia kabisa, hana mbambamba tena na hao wanaume wa kibongo. Du, Gigy Money amenikumbusha mbali sana kina Kimnana. Nasema Gigi sio fani, si ulale naye kweli, mbona sio siri. Umelala naye bana, mbona unamwongelea sana kama hujalala naye? Wivu tu jamani, hakupewa pesa ya kodi siku hizi, ndio maana unamwandama Diamond. Ulizoea kupewa Zuchu, lilizoea kupewa Zuchu kabana kila kona. Sasa hivi maskini wa Mungu una hasira na Diamond kwa sababu hakuhudumii tena kama ambavyo alikuwa anakuhudumia mwanzoni. Kwani mtu akilala anakosa gani? Utupite huku bana, tuache basi. Wasikwamba Tanasha ana nini zaidi ya kuongeza kalio lake? Gigi, I love you so much. Tell your idol to do something with her boring life. Kila siku umeweka zuu kwa mdomo, ndio huyo Gigi amesema ukweli. Wasema kwamba da hakutaka au hakutaka wewe. Wasi kwamba huyu si alikuwa anamlilia Mondi kabisa. Jamani kijembe kimemkuna roho jamani. Achana na Diamond, mpuzi wewe. Haunaga akili kuanzia. Wasi kama Kimnana wa watu ndio jina lake limeanza sasa tena kurudi mjini, maana alikuwa ameshapotea kabisa. Gigi amemrudisha kwa mara nyingine tena. Kimnana jamani ni mzuri, lakini na kipindi kile alikuwa anajipendekeza kwa Diamond kweli kweli, akitaka aweze kuolewa na Diamond, akataka kubadili mpaka na dini, lakini Diamond alikuja kumtupilia mbali kule. Diamond kwa kweli ni jini kwa wanawake tu wa kibongo bongo. Yeyote anayejiita ni mzuri, Diamond anapita naye. Yeyote anayejiita ni mzuri, Diamond Platnumz anapita naye. Kweli Diamond ni kiboko ya wanawake wa Tanzania. Wanawake wa Tanzania wote. GIGY Money ameleta baraa kwelikweli, na wanaambiwa Diamond hajawahi kumwacha mwanamke salama. Kila mwanamke ambaye ni mzuri basi yeye anapita naye. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Unajua ukiwa na nafasi, ukiwa na jina, ukiwa na pesa, yote yanawezekana. Unajua hata kuwapanga kwamba hata wakijuana kwamba mimi na date na fulani, na wewe endelea kuwa hivyo hivyo na ujue hamna shida. Mr Blue anasema kwamba yeye kuna kipindi alikuwa na wanawake watatu afu wote walikuwa wanajuana, halafu hakuna hata kuleta si ni nini wewe unatembea na fulani. Ukisema hivyo anakuambia basi haina shida, wewe endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Mwisho wa siku anaamua tu kujikaza, kuvumilia tu, kusema acha basi kwa sababu nimempenda, acha niwe naye. Lakini kiukweli wasanii wana changamoto zake kweli kweli. Wanasema kwamba da GIGY Money ameamua kutoa siri zingine ambazo watu kwa wameshazisahau kuhusiana na huyu dada Kimnana kutembea na Diamond. Kipindi kile alikuwa anashinda na Esma. Kwa kweli Esma ni Yuda. Alikuwa anajishindia pale, anajipikisha story pale akitegemea labda ataolewa. Kumbe maskini wa Mungu, Diamond Platnumz alikuwa na yake kichwani. Mwisho wa siku akamtupilia mbali, akamwacha na wala hakuwa na muda naye tena wa kutaka kuwa naye huyo mwanamke. Anaweza kwamba da kweli bana, nimekumbuka mbali enza Kimnana na Esma wakijamii wakiitana mawifi. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, weka comment hapo chini asitupita nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza tumia channel ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo ja akibless you once usimi kwa info zaidi.